Mama, nina habari njema nataka nikwambie mamangu. Mwanao anahitaji kuoa. Na ninayemwoa mama unamfahamu, si mwingine ni Mainda ambaye nilimsubiri muda mrefu sana amalize masomo ili tukamilishe swala letu la ndoa. Nashukuru masomo amemaliza. Kilichobaki sasa ni kuoana tu. Tunaomba baraka zako katika hilo mama. Ninampenda, ananipenda, tunapendana. Hamna shida mwanangu, mimi sina kipingamizi juu ya hilo. Ninawatakia kila la heri. Asante mama, ngoja nimfikishie habari hizi Mainda, atafurahi sana. Halo Mainda, uhali gani? Nimeshaongea na mama kuhusu swala letu la ndoa, amekubali na amefurahi sana. Vipi wewe, umeshawadokeza kidogo nyumbani hapo wazazi kuhusu swala letu hili la ndoa?
Hello Musa, mimi pia sijambo. Na wazazi wangu nimeshaongea nao, ila ninahitaji tukutane Musa kwa ajili ya mazungumzo zaidi mimi na wewe mpenzi wangu. Sawa, nitakuja baadaye.
Nini kinaendelea Mainda? Niambie. Nimemweleza baba, ila amekataa baada ya kuniuliza kuwa anataka kuoa anafanya kazi gani.
Nimemweleza baba.
Nilivyomwambia ni fundi nguo, amekataa katukatu. Amesema eti siwezi kuolewa na fundi nguo. Na mbaya zaidi, anasema amenitafutia mume mwenye hadhi, mwenye pesa zake, ndio atakayenioa. Imeniuma sana, nakupenda wewe tu Musa. Basi usijali, itabidi tuondoke hapa tukaishi mbali. Nitakusubiri uje pale kwenye ile sehemu tunapokutanaga. Tutaenda huko, tutaishi, tutaoana, maisha yetu yatakuwa mazuri. Tukae mbali na watu wasiopenda penzi letu liendelee. Mainda, nakupenda.
Sawa, nitafanya hivyo Musa, nakupenda pia.
We mtoto, unaenda wapi we mtoto? Hebu rudi hapa mamangu, mbona unafanya mambo ya ajabu hivyo? Nimesha kutafutia mume mwenye pesa ise, wewe atakuwa. Achana na huyo fundi nguo, atakupa nini huyo? Hebu rudi nyumbani wewe.
Sitaki baba, mi naenda kwa Musa. Nampenda Musa baba.
Mbona hutokei mpenzi wangu? Umekwama wapi? Nipo hapa tangu saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku hii. Hujatokea. Kuna usalama kweli wa penzi langu? Nimekaa mpaka nimechoka sasa.